Simama tuamini pamoja. Hakika watu wengi wameaga, manyumba mingi imebomolewa na vita inaendelea hata saa hii. Hata hawezi wakakumbuka leo ni Sunday service. Baba wetu, twainua mikono yetu kwako tukiwa na unyenyekevu mkuu sana. Kuna vita kubwa inaendelea kule katika nchi yetu nzuri ya kibiblia Israel. Na Baba rehema, tunaelewa, tuna understanding ya kwamba siku nzuri. Twatangaza vita ifike mwisho katika jina la Yesu. Twatangaza hiyo vita ifike mwisho katika jina la Yesu. Twatangaza ya kwamba the source of this battle twaizima katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, twatangaza ya kwamba kuwe na peace. Twaomba wingu lako la amani lifunike ile nchi. Baba, ingilia kati, twakusihi. Twapenda Israeli, ni nchi yako ambaye twasoma mambo mengi katika Biblia ilitendeka kule, Baba wa rehema, na ikatendeke hata sasa. Twaomba mkono wako ukaunyoshe Baba. Oh my God, oh my God, twakusihi, shukisha malaika wazunguke ile nchi, malaika wa amani, ili tusikie kumetulia. Twaomba ikakubalike na twaomba mkono wako ukaonekane, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Nataka tuongeze dakika ingine 2, 3, 5 tuombe kwa sababu ya pasta wetu mmoja anaitwa Pastor Beatrice Kamande wa Komaro, alipumzika. Kwa hivyo ni mmoja wa ministry hii. Inamisha uso wako, tuombe amani, tuombe amani kwa familia yake, amani kwa church. Juu hakika mchungaji akishaondoka kanisa linapata check up. Speak something, speak something. Omboleza dakika kadhaa, nena, familia ikalindwe, mume wake babalie akasimame katika gap, na mkono wa Bwana ukaonekane kwa ile familia, mkono wa Bwana ukaonekane kwa ile church. Please, please, please speak peace to that family. Speak peace to that family in the name of Jesus. Stand on the gap in Jesus' mighty name. My God and my Lord, tuko mbele yako Baba, tukumbuka Pastor Beatrice ameondoka na familia yake imebaki, mzee amebaki. Twaomba ile familia ukailinde Baba, ukawatie nguvu. Wanalia sana wakiuliza kwani ikaendaje? Washirika vile church wanashindwa what to do next. Baba, twaomba amani juu ya familia na twaomba amani juu ya church. Neno limeandikika ati mchungaji atakapokuwa kichwa ndio kondoo watawanyike. Kondoo hawatatawanyika katika jina la Yesu, na familia haitatawanyika katika jina la Yesu. Tunaomba ukawanyoshe mkono, ukawainue mara tena, wapate faraja ya kuwatosha. Wewe ndio na maneno halisi ya kuwanenea wasikie, hakika watatulia na ikatendeke. Baba baraka, twaomba hayo tukijua imekubalika, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Get seated and be blessed. Bwana asifiwe. Nataka kuingia kwa neno la Mungu na ningeomba ya kwamba tuna upungufu wa instrument. Tuna mpango, tunaomba Mungu atupe mpango mzuri wa kupata instrumenti ambayo zinaenda juu, maspika ambayo ni maspika nzuri, na tupate keyboard ambayo ni keyboard kubwa, hata ndani yake unasikia iko na drum set, kuna keyboard kubwa iko na kila kitu. Praise God. Na tupate gita ingine hapa sasa, ndio angalau Upande wa Kibosho tunaenda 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 mpaka Mungu anafurahi. Praise God. Kigosho ndio chakula cha Mungu wetu, na ninaomba tukubali kuomba Mungu afanye hivyo. Praise God. Pia tungetaka TV moja pale, screen moja iwekwa pale, ingine pale, na hii tulipatiwa imeanza kukatakata laini yake, mara inaona mara haioni. Praise God. Ukifanikiwa utupe moja, tutafurahi. Praise God. Tuwe na moja pale, ingine pale na ingine sasa mzuri iwekwe hapa iwashe kuzima zima. Halafu hiyo ni maendeleo ya kanisa ya Mungu. Ukifanikiwa kutupatia moja tutafurahi. Praise God. Naongea hivyo kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, na ni vyema kusema ni nini tunahitaji, ni nini unaweza kutusaidia naye Mungu akitusaidia. God bless you. Nataka kuingia kwa ujumbe wa leo na muda wangu naona umebakia 15 minutes. 15 minutes ndio masaa yangu. Bwana asifiwe. Imeenda kabisa. Mtaniongeza nusu saa? Ya? Watu wengine hawaongeagi kwa shashi. Maugaga ko ni gutuhunjirio tuhunjirio tiga maundu macio maingi. Sinaongea kwa sababu hii ni nyumba ya baba wetu. Praise God. Mtaniongeza dakika angalau 30 ndio msione nimemchelewesha. Okay, waweza kufungua Biblia yako na wacha nikuambie ujumbe ambaye naenda ku release ni ya kwamba God is ready to release prosperity. Praise God. Mungu ameamua kuashiria ufanisi. Ufanisi. Praise God. Mungu amepanga kutufanikisha, na ninaomba Mungu sana anisaidie kwa sababu yafaa kila mwezi moja sadi moja tunatangaza Mungu anapanga namna gani juu ya watu wake na pesa. Praise God. Maana imeandikwa. Na Mungu ameninenea mambo kadha wa kadha ambayo nitanena hapa. Kuwa makini kushika ni kwa sababu Mungu ana mpango mkubwa wa kufanya mambo makubwa na pesa. Anako na pesa mingi iko hapa duniani, lakini yule ambaye ako tayari katika ile laini kutimiza neno la Mungu katika hiyo laini atapata nafasi ya kutumiwa na Mungu. Praise God. Na kuanzia saa hii mpaka wakati nitamaliza, kuna mambo makubwa itatendeka. Wakati nilikuwa naomba kwa sababu ya church, kwa sababu ya mambo haya na kwa sababu ya hii sauti ya Mungu ndiye anipee, aliniambia katikati ya ujumbe unapoanza na kuendelea 15 minutes, Bwana Yesu atatutembelea akishughulikia mambo haya ambayo nitanena 15 minutes. Kwa hivyo kuanzia dakika hii mpaka wakati nitamaliza, be aware and be ready and be connected, kwa sababu kuna dakika 15 Bwana Yesu atazunguka kwa hii church na kuna mambo ambayo itatendeka ambayo si ya kawaida. Na kwa sababu hiyo be aware and be ready, kwa sababu nataka kuanza kuhubiri. Mungu alipanga jinsi anavyotaka kutufanyia upande wa kifinance, kwa sababu tukikosa kufanikiwa makazi yetu ikae vibaya, area ambayo tumeajiriwa mshahara iwe ni kidogo, hatutasimama na kazi ya Mungu vizuri. Hatutakaa katika manyumba yetu kwa njia ambayo inayofaa. Praise God. Imeandikika, maskini ana marafiki wadogo, lakini tajiri ana marafiki wengi. Kwa sababu hiyo, juu Mungu wetu si maskini, kubalini tuingie pahali anasema tuingie, ndio aweze kutufanya kile anataka kutufanya. Praise God. Nimeshajionea na macho yangu Mungu akiinua mtu kutoka chini mpaka unakuta mtu amekuwa milionea, si kwa sababu ya jambo lingine, ameshika laini ya Mungu hatua kwa hatua mpaka amefika pahali ambaye hawezi jua exactly yako na pesa ngapi.
Kwa sababu ni nyingi. Praise God. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba tunapoendelea katikati ya ujumbe kuanzia mwanzo hadi mwisho, 15 minutes ya Bwana Yesu kututembelea hata kupita. Tega sikio sana usikie ni nini Mungu anaongea. Nimekuja kugundua safari ya wana wa Israeli kutoka Misri hadi Kanani ilikuwa na matatizo mengi na pia ilikuwa na miujiza mingi. Lakini wale walitoka kule si wale waliingia, waliingia wachache. Juu katika safari kukawa na changamoto mingi, wakasahau kusikia sauti ya Mungu, wakafa jangwani. Musa ambaye alikuwa nabii na kiongozi wa wakati ule, wakati wa mwanzo wake akiitwa, aliona kichaka kikiteketea, bali majani imekaa standby. Hiyo ilikuwa ishara, simama wima usikie nikiongea, maana nitakomboa watu wangu kukupitia. Ishara ingine ya hiyo moto ilikuwa inamaanisha kuna moto mtapitia na hamtaugua, lakini mtaingia kwenye ambaye nimemngojea muende, nimemwekea mahali ambayo kuna mashamba si yenu, na mahali kuna manyumba si yenu, ng'ombe ambayo si zenyu, na kuna asali nyingi. Huko ndio nataka muingie. Hawakuweza kuelewa kuna jangwa. Kwa hivyo wakitoka kule Misri walifurahi sana, wakaashiriwa na kila kitu, kila kitu chao. Lakini changamoto ambayo walipata huko njiani, wakapoteza sauti ya Mungu, wakafa wengi. Na katika ile hali wale waliingia ni wachache. Naomba siku ya leo Mungu anatunenea juu ya prosperity. Ni wengi Mungu ananenea, lakini watu wale wanachika ni wachache. Mtu anaendelea na laini yake ya kawaida ya kimaisha. Mungu akiangalia anaona nitabariki nani? Ni nani huyu nitainua? Kwa sababu katika ile hali ya maneno ambayo Mungu ananena, sengine nakuta siko tayari kushika ni nini anaongea. Praise God. So heri Mungu atusaidie tuwe connected na sauti ya Mungu. Na tutaanzia na maandiko yako katika kitabu cha Genesis chapter 39 number 2. Huyu ni mtu mmoja aliweza kufanikiwa kutoka chini akainuliwa mpaka akawa anakaa na mfalme, na vivyo hivyo ndivyo Mungu amepanga siku ya leo akuinue kutoka chini ndio ukae na wafalme, Mfalme Yesu akiwa anakuelekeza, na itakuwa hivyo, itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Genesis 39 mstari wa pili hadi wa saba. 39, tutaanza hapo mstari wa pili hadi wa saba. Nitasoma kisha tutasikia na tutapata kufanikiwa. Naomba nianze kusoma na tutabarikiwa pamoja. Hebu niombe. Baba wa mbinguni, neno lako naenda kulisoma, ninaomba unisaidie, unielekeze, nena nasi. Mungu wetu, kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa hatabarikiwa juu amefanya kinyume, juu amewaza mabaya, juu kuna jambo ambayo linaweza zuia afanikiwe, naomba umsamehe katika jina la Yesu. Naomba tupate kibali mbele yako, twakusihi, maana tumeyapitia mambo mazito, lakini tunaamini kwa uwezo wako na kwa nguvu zako tutakaa vizuri na tutasimama na kazi yako. Baba, tusaidie, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. Hebu nisome. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mumisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Na Baba wetu abariki neno lake. Sema amen. Tunaposoma neno la Bwana tunakuta ya kwamba tunaona brother moja ambaye ni wa nyumba ya Yakobo anaitwa Yusufu. Hakuwa first born, alikuwa second born from last, alikuwa wa pili kutoka chini, si first born, si second born, lakini akawa ni msikivu, anashika yale yote baba anasema, alafu akapokea baraka. Praise God. Hapa nataka kumaanisha kwamba tukiwa ndani ya nyumba ya baba, elewa ya kwamba baba wetu aliye juu mbinguni anaangalia jinsi tunavyofanya, vile tunaongea, vile tunakaa, hata tukienda kule nje vile tunafanya fanya na tunakaa kaa. Na Mungu wetu akiona unajiangalia ukiwa ndani, ukiwa nje, ukiwa wapi, unakaa sawa sawa, hana budi, lazima akuwaze mema na ni lazima upate kibali kwake. Praise God. Tunaona Yusufu akiwa katikati ya ndugu zake 12, yeye akiwa tu ni mmoja na ni wa kule chini, alishika sana, akashika sana maneno yaliyotokana na mzazi. Ni vyema wakati ambaye mzazi anaitwa mchungaji anaongea, mzazi anaitwa mchungaji anakupatia advice, mzazi anaitwa mchungaji anakuambia usipitie hapa. Ni vyema kutii, kwa sababu hakuna wakati utaona Mungu akiwa amesimama hapa nimesimama. Mungu ameamua kutumia watumishi wake. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu hiyo, nami wakati wote nakuja hapa kulinena neno la Mungu, nahakikisha nimesikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu mi sina neno la mtu, bali Mungu ana neno letu na ana neno langu. Jina la Bwana litukuzwe. Na Biblia inasema ya kwamba huyu kijana, Biblia inasema alionekana ni mtu ambaye amefanikiwa, ni mtu ambaye, praise God, ana kibali mpaka mkubwa wake akamchagua awe karibu na yeye. Okay, ukiangalia waweza shindwa ya kwamba siku moja utajikuta ukiwa karibu na mfalme namna gani au na president namna gani, lakini Mungu anavyoongea hivyo, anza katika ulimwengu wa roho. Aliye ndani yetu anaitwa Yesu ni mfalme, is a king. Praise God. Kwa hivyo anaweza wa kukutengenezea njia mpaka ujikute umefika level ya juu kiasi ya kwamba ni kama unakaa pamoja na wafalme. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeshikamana na yule huwa anainua. Na basi juu ya Yusufu alijiangalia, akaamua hatafanya dhambi, akaamua hata pigana na ndugu zake wanapomwingilia. Ananena ndoto zile anaota za future ya familia yao na ndoto zao wanamuinukia. Na ndio vizuri. Praise God. Wakati unaota ndoto, wakati mwingine wacha kuambia wale unawaambia. Ndoto yako ni wako, inaweza kuhairishwa na mtu. Praise God. Ndoto yako ni yako. Na kama hujui tafsiri, niambie nikutafsirie na nikusaidie unatakiwa ufanye namna gani juu ya hiyo ndoto, kwa sababu ya kuonyesha mbele yako kuna nini. Kama kuna ubaya ya kuonyesha, kama kuna ni kuzuri na kuonyesha, kama Mungu anaenda kukubariki, ndoto ya kuonyesha au maono au unahisi ndani yako una amani, una furaha kubwa, hujui ni nini itatokea, kuna maandalizi mazuri ya mambo mazuri. Praise God. Na tunaona ya kwamba Biblia inaongea vizuri juu ya Yusufu kujiangalia na kukaa karibu na baba na wazazi wake bila kukosea, na kuangalia jinsi atakavyokaa na ndugu zake hata kama wanamuinukia, alipata favor. What we need in our life, we need favor. Lakini ndio favor iashiriwe na Mungu, kuna kazi ya kujifanyia, kuna kazi kubwa ya kujifanyia. Jenga jina yako, usikubali kuongea mambo ambayo hayawezi Jenga mtu, haiwezi kukujenga. Usiongee haya, haina faida. Jaribu kusikia ni nini Mungu anaongea, alafu unatia nguvu hayo. Na kama kuna mabaya utaongea, hebu iwe hiyo mabaya unaongea ndio muombe. Praise God. Kwa sababu gani? Kila wakati ambaye tunapotamka kitu, Mungu anasikia akiwa juu mbinguni. Na ripoti zote za kila usiku, za kila mchana zinaenda zinapelekwa juu. Na kwa sababu hiyo Yusufu hata kama alipitia katika hali ngumu sana, dakika ya mwisho alifanikiwa sana, mpaka mfalme akamwambia, mambo yangu yote nimekupatia uangalie, iko chini yako. Praise God. Hata wakati ambaye mke wa mfalme alifikiri aasi na yeye alikataa na akatoroka. Torokea dhambi bio bio. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu siku hii ya leo Mungu anatafuta mtu ambaye atamuinua ndio kupitia familia yenyu na familia ya Mungu ifanikiwe. Praise God. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza tumia ndio uwe baraka kwa familia yenyu na kwa familia ya Mungu. Watu wengine ambaye ni maskini wapate kula na kunywa kukupitia, na saa hiyo hauongei. Wewe ndio unaelewa tu kuna manyumba unalipia watu, wewe ndio unaelewa tu kuna watoto ambaye hawana wazazi wanakula kutoka kwako, unanyamaza tu. Wewe ni Yusufu ambaye haeleweki na watu, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa, familia yako itabarikiwa sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, hebu tufikirie hayo mambo kando na tithe and offering. Jiulize, ni maeneo ingine gani ambayo nasimamia ya mambo ambaye ninaweza. Okay, kwa uwezo wako mdogo waweza simamia mambo mengi sana, na Mungu hakuna wakati ambaye atahitaji zaidi ya vile amekupatia. Praise God. Ile kitu angetaka ni uwe a good manager, a good na a good secretary. Yaani uwe a good manager ya kumanage mambo yako ya kifedha ili kwamba uyapeleke sababa na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu angetaka tuwe a good manager bila kuingiliwa na mtu. Unajiuliza, hii wiki imekwisha, nimetendea Mungu nini? Nashukuru kwa sababu kuna watu kati yetu wanaangalia mambo, wanaona vile inafaa na wanaona vile mambo inaendelea, mpaka wanashikamana wawili watatu, wanashikamana wanne watano, wanaamua kufanya jambo fulani la kusapoti kazi ya Mungu, na si mtu amewaeleza. Hiyo ni hekima ya hali ya juu. Praise God. Na wakati tumefika katika level ya kukomaa, kuingilia mambo hata bila kuambiwa na pasta, hapo ndipo naye Mungu anaangalia, anasema watu hawafai baraka tu, wanafaa urithi. Sema amen. Kwĩ handũ Ngai akinyaga akona nĩ tũgimarire, tũreka maũndũ tũterĩtwo, Ngai akauga andũ aya rĩu nĩ magimarĩte, rĩu nĩ ngũmagaithia magai. Praise God. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo. Unaona huyu Yusufu, Yusufu kwa sababu hakuwa kama wenzake, alipendwa na baba yake sana mpaka akashonewa gauni mrefu ya marangi mingi. Juu alikuwa mtiifu, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa hana vita, na wakienda na nduguze kuangalia kondoo kupeleka, alikuwa anakuja kuleta ripoti mbaya ambayo wanafanya huko. Praise God. Na msihi katika jina la Yesu, hebu kusiwe na ripoti ambayo shetani anapeleka kila siku ambayo inakuhusu baya. Shetani ni mstaki wetu, anatuangalia ni nini tunaongea, ni nini tunafanya, anapeleka ripoti, tunaingia kwenye shida. Praise God. Wirore, tuirore, praise God, ili kwamba kila siku kuwe kuna maripoti mazuri inaenda juu mbinguni. One of the day utajikuta unahudumia watu wengi sana. Mungu angetaka boss ambaye anaandika watu kama pete 50, wewe uwe boss yao, wewe unawakodesha nyumba zako. Mungu angetaka kuangalia ni nani unitaaminia hii company ndiye apate pesa mingi ya kusimama na watu wangu, kwa sababu atapeana mshahara mzuri. Oh, haleluya!
Mungu ana mpango mwafaka na kanisa lake, lakini where are you? Yesu anatafuta, Mungu wetu anatafuta Yusufu wa siku ya leo ambaye ana mzigo mgongoni mwake juu ya mambo ambayo anaona inaendelea. Anauliza Mungu, kama ungeweza kunipa nguvu ningefanya hivi, kama unaweza kuniinua ningefanya hivi. Mungu anatafuta mtu ya aina hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapo ndipo tunaangalia na tunaona Mungu akamwangalia Yusufu, akamwangalia mzigo aliye naye, jinsi anakuwa mwaminifu kwa wazazi wake, makaona mtu huyu nitamtumia hata kama ni kijana. So my brother, my sister, Mungu haangalii una miaka mingapi. Kama una miaka midogo utatumiwa kama Yeremia. Kama una miaka ya katikati na miaka mingi, Mungu atakutumia kama mtu amekomaa na atakuaminia kazi kubwa. Sema amen. Hii si novel nasoma, ni Bible alive one, the one which is active. Ingia hapo seme na uambie Mungu, nimeingia katika hiyo nafasi ya Yusufu, na hakika sema nyuma yangu, Mungu wangu nisaidie, nitasimama imara, nitabeba mzigo kwa sababu ya watu wako. Nibariki Mungu, niondolee umasikini na unibariki. Amen. Na ninaomba iwe hivyo katika jina la Yesu. Ninaomba iwe hivyo katika jina la Yesu. Deuteronomy chapter 28 number 1. Hatua za kubarikiwa na Mungu ili uprosper, lazima tuangalie maeneo mbalimbali ambaye Mungu alibariki, tuangalie wale walibarikiwa walikaa namna gani. Tukikaa kama vile walikaa, Mungu lazima atimize neno lake. Neno la Bwana husema, akiashiria sauti yake au neno lake lishuke juu ya watu lihubiriwe, haliwezi likarudi kabla halijakamilisha, kabla halijaweza kukamilisha kazi yake. Hii mahubiri ambaye anahubiri haiwezi rudi nyumbani kabla kazi yake haijakwisha. Kwa hivyo pokea hili neno kwa njia kubwa, na kabla halijarudi litakuashiria lile kitu limebeba. Na ningekuambia in short, limebeba utajiri, limebeba pesa, limebeba promotion. Hili neno limebeba mambo ambayo si ya kawaida. Amini Mungu kwa sababu itatendeka hivyo. Deuteronomy chapter 28 number 1. Hapa Mungu ananena jinsi ya kwamba anaangalia hapa duniani na kile anahitaji kwa mtu anaitwa wewe na mimi. Ndiye anafungua mlango wa kulete pesa na mali. Alafu unakuta ya kwamba umekuwa usaidizi wa watu wengi sana. Okay, Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na Baba wetu abariki neno lake. Hapa ni nani anaambiwa? Ni yeyote atasikia sauti ya Bwana kwa bidii, kumaanisha ya kwamba unasikia kuhubiriwa hapa, unakuja Morning Glory, uko kwa home cell zetu, uko kwa ranchawa, na nyumbani unapata nafasi ya kusikia the word of God kupitia kwa runinga. Hiyo ni kumaanisha unasikia sauti ya Bwana kwa bidii. Alafu ukishasikia usisimame hapo, haleluya, tena utimize kile neno linasema. Jina la Bwana litukuzwe. Ukishatimiza kile neno linanena ufanye hivyo. Haijalishi umetoka wapi, kwenyu ni namna gani, au mnaambiwa mumelaaniwa. Hapa ni yeyote atasikia neno kwa bidii, alafu akishika ile maneno anaitia kuyatimiza. Doing like what? Praise God. Biblia inasema mtu huyu ambaye anashika neno la Mungu analitimiza, Jehova anasema atakutukuza. Atengairia gwitikira umenyeke na wambarare na ũgocwo. Huwa tunasema sifa na utukufu imrudie.
Lakini Mungu pia anasema naye atatugawia tujulikane na tupewe heshima tunapotii na kuobey, kufanya kama vile amenena. Praise God. Na kwa sababu hiyo hapo mstari wa pili nasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Unaona imerudia tena sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Praise God. Haijalishi kama wewe ni mtu wa mashambani au haijalishi unakaa kwa town au utaenda kukaa kwa town. Mungu anasema ata make sure amekutajirisha. Kama ni upande wa mashambani, utainuliwa huo upande. Praise God. Utakuwa mkulima ambaye chakula yako na mauza na mapika, unauza na marori, wewe ndio unauzia makampani. Praise God. Unakuza melon, unaenda unapeleka na marori pahali fulani. Jina la Bwana litukuzwe. Unakuwa una shamba kubwa, una ngano nyingi hapa. Praise God. Uko na mashamba unapata ngano inafurwa, unaenda kuuzia makampani, alafu anasiaga tunakula chakula kwa wiki, mikate kwa wiki, na ni wewe unahusika. Mwathani Ngai kota angetuteithia. Naomba tufunguke, tushike ni nini Mungu anaongea. Naomba tushike ni nini Mungu anaongea. Mungu anataka mtu ambaye ana hiyo maono, una hiyo maono. Mi katika hiyo laini nina maono makubwa, na Mungu anajua nilimwambia nataka eka ngapi, na nikamwambia nitafanya nini naye kwa sababu ya ufalme wake. Kusema kweli, hakika iliyoko ni kwamba nimeona Mungu na nitaona Mungu, lakini nangojea tu ifike pahali ambayo nilimwambia, kwa sababu kuna kile niliamua kwa sababu ya kazi yake. Kuwa na hiyo maono, mtu wa Mungu, na hiyo maono ujue utaisimamia, utaambia Mungu, I'm very ready. Unapotimiza sitachanganyikiwa, nitasimama katika pengo na nitafanya vile ambayo nilikuambia, iwe ni vow. Praise God. Biblia inasema Mungu ata make sure ukienda town unafanikiwa huku, ukienda mashambani unafanikiwa huku, area zote utapata favor, utasucceed, mali zitaamuliwa ziletwe kwako. Praise God. Unanisikia? Kuna mtu ambaye aliniambia, lakini nikajua kwamba mambo yake imeharibika, kuna laini zake zimeharibika. Mtu huyu aliniambia anauza, ni rafiki yangu, ati anauza, ako na chemist, lakini watu wanaenda kununua nyama hapo, naomba uniuzie nyama kilo moja. Mpaka nashindwa, huyu mtu haoni au ni hii ni bucha? Namwambia brother, bucha liko hapo chini. Hajiulizi ni nini. Mwingine anakuja anasema ya kwamba nimekuja na nguo zangu za dry cleaner, nitachukua lini? Namwambia wewe unaona vizuri hapo imeandikwa nini? Anasema oh. Mwingine anasema nataka makaa gunia moja. Mtu anafaa kujiuliza, hii maripoti inakuja ni wale wanakuja wamechanganyikiwa au ni mimi? Kumbe hapo kwake huyu ni mtu ambaye haingii kilindini katika neno la Bwana, haombi kuangukia tu kazi. Omba kabla hujatoka ndani ya nyumba, omba kabla hujalala. Usiku una maneno na mchana una maneno, na unishike vizuri ni nini naongea. Praise God. Hakujua kuna watu wameshikamana na ile ya uganga, wamemwaga mwaga ponda hapo kwake nje, wamesema mtu akifika hapo anakuwa confused, anaitisha ile kitu yeye hana. Mpaka wakati ambaye alikuwa anakuja, maana alisikia sauti, enda ukaombewe, wewe ndio uko na shida, watu hawana shida. Alikuja kwangu nikamwombea na mambo ikarudi normal. Praise God. Naongea kwa sababu kama kuna maroho ulirushiwa au kuna ponda ilimwaga katika laini yako, pesa ikifika kwako inaenda west, inaenda east. Leo Mungu anataka kuishikanisha na wewe. Utakuta kwamba haukosei, hata wapake nini au nini hawatakuweza. Kwa sababu gani? Mungu anataka kukutumia kwa njia kubwa, na kama anataka kukutumia kwa njia kubwa, lakini lazima akulinde na alinde mali yako. Hivyo ndivyo ilivyo. Biblia inasema mstari wa 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Jina la Bwana litukuzwe.
Wako. Ata make sure pahali popote walioko wataanza kufanikiwa. Hiyo ni kitu Mungu amepanga. Praise God. Si hiyo tu, kama una mifugo au unataka kuweka kuku au nguruwe, praise God, chochote unataka kuweka ili uendeshe biashara, ili ufanye biashara, Mungu akute kuna kitu unafanya, Mungu ataifanikisha. Na ninakwambia hivyo, chukua hatua. Praise God. Kama vile watu huangalia juu wanaona kuna mawingu ya mvua, wanapanda mbegu kabla ya mvua kushuka. Hii ni mawingu ya baraka. Mtu ataweka biashara kipindi hiki, mtu ambaye atachukua hatua kipindi hiki, lazima Mungu atamuinua, kwa sababu Mungu haongei uongo, anaongea anaenda kufanya nini. Na Mungu ni Mungu wa mpango. Chochote Mungu anataka kufanya anaongea, yule anashika na anza kufanya vile ambaye neno nasema, Mungu anamfuata. Praise God. Nimalizie kwa mstari huu wa 5 na wa 6. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kugandia unga, ni kumaanisha hutakosa chakula na mapato. Wacha nimalizie mstari wa 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utoka. Unapoenda business hautarudi vile ulitoka, uliingia. Unapoenda nje ya nchi hautarudi vile ulienda. Praise God. Mungu ata make sure, Mungu ata make sure kuenenda kwako na kurudi kwako itakuwa baraka. Mungu anasema ataangalia unapotoka, na ni kumaanisha atakupatia security, na unaporudi ndio mambo yako iwe sawa. Hiyo ni security ya hali ya juu. Mungu akubariki. Sasa ukiteremka, uteremke mpaka huko chini, utakuta baraka zimeendelea kuwa nyingi, na sitaendelea na hizo, kwa sababu nataka nikushukulie maneno kidogo pande hii na maneno kidogo pande hii, maneno mengine pande hii, ushikanishe, kwa sababu tajiri yote ambaye ametajirika, mtu yote amebarikiwa, huwa anatumia akili zake na anatumia sauti ambayo inamnenea ya Mungu. Unakuta mtu amefanikiwa. Praise God. Si laini moja, Mungu ananena haya, ananena yale, alafu naye mtu anakuwa smart hapa. Praise God. Anakuwa smart wapi? Leo ungikorwo wewe waikara ugitukanagirwo, Ngai ndangĩkũhe mbeca nyingĩ tondũ ũgũtukanĩrwo ũte mbeca. Taigĩrĩra guoko gwaku, weka mkono wako wa kulia hapa kwa kichwa chako. Kila mtu aweke mkono wake kwa mkono wa kulia kwa kichwa yako. Nataka kutakasia kichwa chako. Mungu wangu, vichwa vyetu tumeziwekelea mikono. Naomba Mungu wangu, wewe ndio hupeana hekima, wewe ndio hupeana knowledge, wewe ndio hupeana ufunuo. Mungu Baba, badilisha mawazo yetu yaingie kwenye mipango ambayo umetupangia, ili tukishika ni nini unanena, tutatokezea kusema ulisema na imetendeka. Mungu nisaidie, Mungu nibadilishe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. God bless you. Deuteronomy 28. Hiyo tu tulikuwa tunasoma eda pale chini mstari wa 11 ndio nataka tuguzie. Mpango ambaye Mungu amepanga ni mpango ambaye anakuangalia wewe individual, jinsi unavyochukua hatua, si sisi, wewe vile unachukua haya maneno. Mstari wa 11 unasema, Bwana atakufanya uwe wingi wa uheri, na katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Mungu aliyokuapia baba zako kwamba atakupa. Sasa maneno yuko mstari wa 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Sema kufunuliwa. Sema kufunuliwa. Ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ũkũguũrĩrio. Utafunuliwa. Utafunuliwa kwa njia mbalimbali. Nitafunuliwa kwa njia mbalimbali. Biblia inasema hazina nzuri. Kuna hazina Mungu ameweka juu yako. Kuna hazina Mungu amekuwekea, atakufunulia. Hapo sikung'ang'ana kujiachilia. Nayo ni mbingu, nayo ni mbingu kwa kutoa mvua ya nchi yako Kwa wakati wake na kwa kukubariki kazi yote ya mikono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Aya, Mungu anasema namna gani? Ati Mungu amepanga kuleta mvua katika laini yako wakati wako ambao unahitaji mvua. Do you understand? Church, unachika hiyo ni nini? Ati Mungu ataleta mvua katika laini yako. Hiyo ni kumaanisha nini? Mungu ataongeza na ata multiply ile laini utapitia, itakuwa multiply, kumaanisha mvua yako itakuja wakati unaofaa, kwa sababu biashara ni mbalimbali. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kulimia, kuna wakati wa mavuno. Ni kweli au si kweli? Kwa hivyo kuna wakati wako wa kuanza biashara na kuna wakati wako wa kuendesha biashara na kuna wakati wa Mungu kuingia kwenye biashara na kuinua. Kuna time yako na kuna time ya God. Lakini God anasema ya kwamba atafunua hazina yako. Kuna hazina amekuwekea. Kuna watu wataenda kukopa pesa mingi na watakopeshwa, kwa sababu wakianza na waendelee, watalipa mkopo na waanze kukopesha. Hey, ukiigua wega tatu komba gwaku. Lakini shida wa Kristo, siseme ni nyinyi Wakristo wengi wakikopa kwa Mkristo wanakataa kulipa. Bwana asifiwe. Si vizuri ukope kitu kwa Mkristo unakataa kulipa. Uraharia wira wene niki? Na wewe umeokoka vizuri. Praise God. Hey, kuna biashara moja tuliweka na brother fulani, sasa ni bishop. Na hakika hiyo biashara haikuenda vizuri. Hata kama kwamba tulihepa wamama wasijue ni nini tunafanya. Tulianza biashara kubwa ya pesa mingi. Hapo tukakosea kidogo, tukaambiana tukiambia wamama watatuletea mipango ingine, biashara itaharibika. Hata ndio iliharibika sana. Tulinunua vitu mingi na tukaanza kuuza. Lakini shida ambayo tulipata, Wakristo wengine wakikopa wanakataa kutulipa. Sasa huwezi kuwapeleka kwa chief, huwezi kuwapeleka police station kwa sababu tiwe agutwara mũrũ wa ithe witũ police station. Ni vizuri kweli? Hakika waliharia kazi yetu wakaimaliza. Sasa tulikuwa tunashindwa, kwani inaendaga namna gani? My brother, my sister, usikubali kazi ya ndugu yako, ya brother yako akaye akikuona anasikia uchungu, ugakomba wakinyia haria ĩ ukombire biũ, ugashift ugathiĩ nduka ĩngĩ, unaenda kwa duka ingine. Si vizuri kufanya hivyo. Hivyo wewe jiulize kama biashara hiyo ni yako. Hatusifanye hivyo. Inua kazi ya ndugu yako, inua kazi ya brother yako. Kubali Mungu aone unasapoti kazi ya mtumishi yule mwingine. Mungu akiona hivyo anasema hii ndio haki. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu hiyo, elewa ya kwamba Mungu kuna hazina atatoa, kuna hakiba atatoa, kuna pesa ataashiria, kuna vitu ataashiria. Na utakuta ya kwamba umeanza tu hapo kidogo kidogo, lakini kabla haujaenda sana utashangaa vile pesa itaingia. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anangoja uanze. Mbili ndio tufanye hivyo. Wapendwa, tushike ni nini Mungu anaongea. Mungu anataka tu uchukue hatua ya imani na uanze, au tayari umeanza. Mwambie Mungu, nimeanza hapa, ikilia hali, ikilia hali. Mungu ataleta ufunuo sio wa kawaida, atakuongeza hazina. Praise God. Imeshawahi wezekana nyumba ambayo unakaa una rent imebadilika kuwa yako, unalipa mwenyewe, unakuwa wewe ndiye landlord au landlady, unakuwa wewe ndiye landlord au landlady. Hiyo amen ni kuota. Andũ angĩ makomborire nyũmba nginya matiendaga kuma hau, nĩkĩo ũtangiuga amen. Choka, sema enough is enough. Karĩ wega atĩ ũkinye mũico wa mweri ũgathiĩ gwĩtia mbeca. Praise God. Zinaingia zinaingia kuliko umeitisha, umepeleka sana, washa ile. Kuna ujumbe ulihubiriwa na Pastor Agnes wakati mwingine, mpaka huwa anamwambia na Mungu akupatie ujumbe mwingine kama huo.
Alisema tumesave pesa sana miaka mingi. Sasa tufike mwisho wa kusave. Ile pesa tumesave itusave. Niguo hiyo ina meaning kubwa ya kwamba tumesave sana, si kwamba ati tumekuwa matajiri. Ndio kusave si vibaya, lakini hata pesa nayo iko safe. Siwe ati unalala njaa na wewe ndio unauza na wewe ndio unaingiza pesa, ati ndukaingilia hadhara. Oh, nĩngarĩa ngahũna ngakoma wega ngarota wega. Niĩ ti ũhoro ũrĩa Gĩkũyũ kiuga atĩ mũmbi arugaga na ngĩo. Niĩ ndiraruga na ngĩo, ngũruga na nyũngũ. Hiyo ni pepo mbaya, shetani mweusi. Ya kwamba unakuta mtu ana hoteli hawezi kula ati hali ya hoteli. Kwani una tumbo aina gani? Kwani ni tanki huko naye hapo mbele yako? Hapana, kula. It is written in the Bible. Kukula na kunywa, it is a gift from God. Kuria na kunywa nĩ kĩheo kiumĩte kwĩ Ngai. Ta rora andũ arĩa haha mena bodi nene, wona ũrĩa magĩrĩirwo nĩ nguo. Ni kweli. Ukiwa hauna bodi kubwa, nguo yako inakaa kama inaanikwa kwa ikauke. Mtu mmoja anaweza sema sasa pastor ameanza kutuingilia juu tuko baba. Hapana. Nakwambia uchukue hiyo kipawa. Kukula na kunywa it is a gift from. Hata mimi nilikuwa mwembamba sana. Mpaka siku moja mzee mmoja akaja akanihaibisha mpaka nikaingia nikasikia niingie kwa fasting. Kwa sababu alipewa nafasi akasema mimi ni mgeni, nilikuwa napita kwa barabara nikasikia teremka teremka hivi, nikakuja hii kwa hii church. Na nikakuta huyu pastor wenyu anaitwa Gitahi, ako na ngumo, yani anasikika kwingi, hata mimi ninamjua kwa kumsikia. Na nimeshangaa kama nimeona Gitahi ndio huyu. Huyu ndiye Gitahi, eh. Huyu ndio ule nasikia eh. Sasa hiyo najijaza. Maana kuna mgeni ambaye ametambua kuna servant of God katika mji. Nakwambia nilihuhuka ile haijaionekana. Akarudi akasema ya kwamba lakini nimeshangaa church, where are you going? Hahatiri mundu. Kusema kweli nilikuwa mwembamba. Nilikuwa mwembamba. Na si kwamba sikuwa na kula. Nikunyita kanitha tore wakwa ngaukua na nguo na ngoi. Yaani nabeba kanisa kama ni langu. Nikiona watu wawili watatu hawakuja, wiki hiyo niko kwenye shida kubwa sana. Sasa kanisa ni langu au ni la Bwana? Ni vyema kufanya follow up wale hawakuja kuwajulia hali kama ni ugonjwa au ni nini, lakini kanisa ni la Bwana, ni la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema hapa hakuna mhubiri, huo ni arathi. Kai. Wakati huo ndio nilielewa kweli ndi muhinju. Hii alinena mpaka nikaanza kuambia Mungu, Holy Spirit take control, take control. Muondoe, muondoe kwa madhabahu, muondoe. Naye ni hindi ahinyĩrĩirie biũ. Praise God. Ilikuwa wakati wangu wa kutetewa. Na nikaambia Mungu, nimehaibika lakini nipe mwingine. Mwingine naye akaja anakuja kuhubiri, nilikuwa nimemuita. Akamalizia kuhubiri. Alafu alipomalizia, ota ilikuwa ya kwamba Mungu ameniambia nyinyi ni kama warogi. Mnaroga pastor wenu. Leta hiyo chote cha tulikuwa tukitoa sadaka inawekwa pale kwa kona. Akaitisha. Julia rĩu rĩ, indo ciakwa cietio nĩ kĩrĩmũ. Akamwaga wapi? Uwe. Sasa huyo ndio alimaliza kabisa. Alisema, wapendwa, hii ndio pesa mnatolea mhubiri, na mnangojea asikie sauti ya Mungu, atasikia sauti ya njaa. Maana kama hajakula, watoto wake hawajakula, yeye lazima awe aende mbele ya Bwana akiwa kwanza kumwambia na kuisha na kuhubiri na mahasira, maana ako njaa. Akasema hii ni pesa mmetoa, na ninaona mko na masuti, wengine mmekuwa wanene mwili, wengine mmepata mna nguo mpya, hii ndio pesa mnatoaga, kai mliarogi. Mwingine amekuja ndio huyu. Akasema hamjatoa sadaka, hii ni aibu tupu. Hamwezi barikiwa na Mungu. Mtu mmoja mmeshindwa na yeye, walisomewa. Najaribu kumuondoa na kufunga mdomo wake, na mtoa kwa madhabahu, naye anakatalia.
Walisema tutatoa sadaka mara tena na hamtaweka kwa kikapu, mulete hapa nikiona. Kai, ile pesa ilitolewa, hata mimi nirudi kusema ya kwamba kotangĩũkaga kaingĩ ũkanjĩtagia indo ici rĩu ici megũtwaraga mũciĩ. Nikilinganisha na ile ilitolewa na ile ambayo walikuwa wametoa, kwani nikakuta ni kama warogi tu. Lakini nyinyi ni wazuri, nyinyi ni wazuri, Mungu ambariki nyinyi. Siongei juu yenu, mmekuwa baraka, lakini pia muombe Mungu ampeleke hiyo kiwango ingine. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa wakati mmoja tu mhubiri mmoja alituambia, aliambiwa tu na wazee wa church, tunataka ni chairman na watu kadhaa leader, tunataka kupeleka pahali tu dakika kidogo tu ukubali. Akashindwa ni wapi. Akasema nina mpango, tunaomba tu ukubali. Kumbe amenunuliwa gari, a brand new car. Alikuwa anapelekwa aione, akaulizwa hii gari waweza kuipenda? Akasema ndio. Waipenda eh? Basi tulikuwa tukisema ukiweka tiki tunaingia kwa ofisi tunashughulikia, unaenda naye. Tumeona ile kazi unafanya ya Mungu, tumeona uende na gari hii. Kegwire, praise God. Bwana asifiwe. Unaweza sikia namna gani? Unaweza sikia namna gani? Na ile gari ulikuwa naenda naye ilikuwa inatoa moshi kama tinga tinga na kusukumwa na wasee. Brothers, saidieni hapa. Inasukumwa inatupa tupa namna hii inaguruma inaenda. Bwana asifiwe. Na mimi wakati mmoja Mungu alinifanyia hivyo. Mungu akaja na gari yake akanenoa, pelekea hii gari reverend. Alipoilete akaniambia hii ni kifunguo na hii ni rungu na hii ngiri 50 ni ya mafuta. Mungu aliniambia nikuashia hii gari. Mimi nilikuwa naenda kumwombea, ninashindwa kumwombea. Nilikuwa namwambia may the Lord rikaisa and kanto raibaikanta raba yana. Ninasahau, ninamwambia naomba Mungu aliye juu mbinguni akulisaike limashanda. Yaani nilikuta nimeshindwa, huyu ndiye alinisaidia kumwombea. Mimi nilileta shida. Ona no muhore na rugengetiga mpya. Kwa sababu gani? Unakumbuka ya kwamba ati umepata gari kubwa, gari haitakusaidia. Umepatiwa kifunguo. Let me tell you my brother, my sister. Kuanzia wakati huo na kuambia mahubiri yangu ikabadilika. Nilikuwa nimechomeka chomeka huko sana kwa sababu ile gari nilikuwa nayo ilikuwa inaharibika mpaka mimi nilikuwa najua kuitengeneza. Rĩu ngahĩa rĩmwe tũrathiĩ kũhunjia, tulikuwa tunaenda kuhubiri, nachomeka huku nikishikanisha mawaya mpaka inakuwa sawa na tunaenda. Wakati mmoja nilienda kuhubiri pahali ambaye nilikuwa nahubiri kuanzia saa 3 hadi saa 7, watu hawajatoka kwa church usiku, na kuambia ikavuja rekodi. No hĩndĩ ĩyo ndĩrahunjia ũngĩigua nĩ ndĩrarakwo ndarĩ kũhĩguo. Huyu mke wangu anajua, ndio nilimwombea nikamwambia Mungu, umenipa mke wa na amenisaidia sana, hata yeye mpe gari. Akapewa kagari naye kalikuwa subua subua. Kutoka hapo Mungu akampatia gari nzuri. Nataka kumaanisha nini? Mungu kuna mpango amepanga mkubwa ku make sure mvua imenyesha kwako na kwa neighbor hakuna mvua. Hiyo inamaanisha namna gani? Atakuinua katikati ya watu wengi mpaka watashindwa, kwani imeendaje? Hata kuna vitu imeshawahi endelea hivyo. Wakati nilikuwa mkulima, unakuta chakula ya shamba hii si kama ya shamba ile na si kama ya shamba ile, na yote imewekwa fertilizer kwa sababu yategemea yule mtu hutoa tai, yule mtu mwaminifu, chakula chake lazima kiangaliwe na Mungu. Na kusikia Biblia inaongea ati mtu ambaye ni mwaminifu mvua yake itanyesha wakati anahitaji. Hiyo ni kumaanisha Mungu atakupatia pesa nyingi wakati unasema nataka hizo nyingi. Wakati unataka hizo lori ndio utaletewa. Wakati unataka hiyo mashamba ya kupanda ngano ndio utapatiwa. Yaani mvua yako itakuja wakati unahitaji. Mnaandazani naongea nini? Wakati huu umejipanga, umetafuta plot unataka kununua ujenge flat. Wakati huu umeanza kuitafuta kwa imani, ndiye atapanga vile ambavyo itakuwa yako. Hiyo ndio kumaanisha mvua yako itakuja kwa wakati wako ambao unahitaji mvua.
Next year, mwezi wa 7 utakuwa umeelewa. Mungu alinena nikachukua hatua. Sikia sauti ya Mungu, iheshimu, fanya kulingana na hiyo sauti. Hata kama unapitia kwenye changamoto, hakuna kazi ya Mungu yeyote ambaye haina changamoto. Huyu Yusufu tunaongea juu yake, nani alipitia kwenye changamoto kama yake? Aliingiliwa na ndugu zake, mpaka akaingiliwa na wazazi. Wakasema hiyo ndoto naota, unafikiri sisi tunaweza kukuinamia? Na ni vile hawajui kutafsiri ndoto, mwishowe walifanya hivyo. Maana kama amekuwa vice president, lazima hata wazazi wake mheshimu. Ndugu zake wakasema, hai, hatuliona sijui nini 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 kwa shamba, kwani sisi tutanyenyekea mbele yako na mtoto? Wakamuingilia. Na itaenda hivyo, lakini Mungu atakulinda. Praise God. Mpaka dakika ya mwisho akauzwa. Ni kuria andu megukwendia na ndukugurika. Kuria ukwendio kuu nikuo guthi kurathimirwo. Area ambayo utauzwa ndio utaenda kubarikiwa huku. Mungu ata make sure akikuinua hakuna wa kukurudisha chini. Akikubariki hakuna wa kukulaani. Na neno la Mungu linasema namna gani? Mvua yako itakuja wakati unaihitaji. Pesa yako itaingia wakati ambao utatafuta plot. Pesa yako itaingia wakati unasema plot yangu fulani nataka kuijenga iwe flat. God atashikanisha hiyo laini. God will take you care. Utakuwa na divine connection. Mungu ata make sure kuna maneno ataweka ndani, kuna sauti utasikia na kuna maneno ataweka kwa kichwa chako, utaifuata. Jina la Bwana litukuzwe, na utakuja kuona ni nini Mungu anaenda kufanya. Wapendwa, God ameprepare jinsi ambavyo atakuinua. Yategemea wewe una mpango gani juu ya church yake, una mpango gani juu ya mtumishi wa Mungu, una mpango gani juu ya wale watoto ambaye hawana wazazi, una mpango gani juu ya wale watu wanafungiwa manyumba, una mpango gani? Okay, hauna mpango, basi unaweza kuwa na mpango gani kuanzia sasa? Maombi yako inaweza kubadilika. Upange bajeti ingine, si yako tu, ya kusaidia watu wengine, na hauna usaidizi huo, lakini unamwambia Mungu, ukinifanyia hivi nami nitafanya hivi. Iwe ni kama Farao. Uangalie date za leo, kwa sababu kuna watu hapa watashika hili neno, wataanza mipango kulingana na vile Mungu atawaelekeza. Na wakati mwingine kama huu itakuwa just one year, mtu huyu atasema na Mungu aliongea na amenielekeza na ni hakika ndio nimefika hapa. Kwa sababu Mungu haangalii mfuko wako, haangalii masomo, haangalii ujuzi wako. Anaangalia tu usikie sauti na uobey, alafu ufanye kadri na mapenzi yake. Praise God. Angalia mzigo ni mzigo gani umebeba. Usibebe mzigo wako tu, beba na mizigo ya watu wengine. Ukiibeba Mungu atakupa material. Kile wanahitaji Mungu atakupatia. Praise God. Bwana asifiwe. Tushukuru Mungu. Kuna wakati tunakaa tunaletewa nguo nyingi, na huyu mtu analeta hata si wa hii church, lakini anaelekezwa na Mungu, analeta nguo. Na sisi tunajua wale watu wanahitaji nguo, tunawaita, wanachagua, wanafurahi. Yule mtu lazima abarikiwe sana na Mungu, maana nguo zake anafaa watu wengi, si yeye tu anafaa. Praise God. Unaona ni zake anapatiana, inasaidia wengine. God anampromote, anakuwa mwenye baraka isiyo ya kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wa Mungu, muda umeenda, but kuna kitu nataka kukuambia. Kama umeshika mpango wa Mungu ni nini? Mungu hataki uwe mkia, anataka uwe kichwa. Mungu hataki uwe mkia, anataka uwe kichwa. Na huenda ile ofisi ambayo unafanya kazi, wewe ndiye mkubwa huko, amekupangia uwe top, si uwe chini. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Mungu amepanga unaweza kuajiri watu walipe mzuri. Hakika amekupangia hiyo mambo imekamilika. Anataka tu uwe na hiyo maono, uwe na hiyo maono. Halafu ambie Mungu, I'm very ready, nitakuwa mwaminifu, Nibariki. Wakati mwingine kama huu, na tunapofika mwezi wa 7, utakuwa umesema kweli Mungu aliongea, na hakika nimeona vile tumepelekana. Unaweza kuangalia Yusufu alianzana na Mungu wakati upi, akaanza kujitolea, akaanza kufanya mapenzi yake, na uone dakika ya mwisho alijikuta yeye ndiye deputy president, yeye ndiye vice president. Wale walikuwa wanamuingilia kumshekelea, kumnena, walirudi kunyenyekea kwa sababu njaa ikawa nyingi kule kwao, wakaenda kutafuta chakula area pahali ambaye alipelekwa. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ako na mpango wa kukuinua katikati ya watu wenyu, atakuinua katikati ya watu wa mji, atakuinua katikati ya Kenya, na halafu utajikuta wewe kwenda nje ya Kenya na kurudi itakuwa ni kama matatu vile tunaenda naye town na tunarudi. Si kwa sababu ya jambo lingine, ili yeye ajipatie sifa na wewe uhusike kwa kazi ambayo anataka kuifanya kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Mungu ameyaongea, Mungu ameyanena, unayachukua namna gani? Inamisha uso wako, ujipatiane kwa Bwana vile ambavyo umeona, umeyasikia, umwambie what are you going to do? Maono yako ni nini kuanzia sasa? Ndio umesikia Mungu ameongea, umesikia Mungu amenena. Waenda kufanya nini sasa? Waenda kuongea nini mbele zake Mungu? Mungu naye ametega sikio sasa kusikia ni nini unaongea. Talk to God. Talk to God. Kila mtu aende mbele za Bwana amwambie jinsi ambavyo ameamua, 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 ameamua. Kuna